Maana ile apartment ambayo tulikuwa tunaizungumzia ama tulikuwa tunaichora pamoja na kuchimba msingi, nao tumeanza na hichi kimoja ambacho mnaona mpaka sasa hivi tulipofikia. Tunaanza kukata mikato ya ndani. Baada ya hapo tutaingia hiki cha pili, na vote vinafanana na sura yake ya mbele ni ile kule, huku ni nyuma. So kama kawaida ya shughuli zetu ama kazi zetu, tutakuwa tunawaonyesha update zote zitakazokuwa zinajiri kwenye ujenzi huu wa hizi apartment. Na hizi ni hatua za awali kabisa. Hapo ni msingi, na bosi amejitahidi kidogo, amenunua tofali za nchi 6, kitu ambacho amenifurahisha kwa sababu ya msingi. Mara nyingi tunashauri bosi anunue tofali za nchi 6 kwa sababu ya miundombinu na ardhi zetu hizi za kibongobongo mara nyingi zinakuwa zina udongo wa mfinyanzi. Kwa hiyo ukipata kidogo tofali iliyoshiba ya nchi 6 inasaidia kuavoid mambo mengi sana, kreki, nyumba kutitia, mambo mengi sana. Kwa hiyo tunashauri tofali zitumike za nchi 6 kwenye kujenga msingi wa nyumba. Huko kwenye kusimamisha unaweza ukasimamisha na tofali za nchi 8, za nchi 5, lakini kwenye msingi tunashauri tofali za nchi 6 kwa sababu ya kuweka uimara na ubora wa nyumba yako. Kwa sasa hivi tuko hapa kwenye hii nyumba ya kwanza, and then nadhani kesho tutaingia kwenye nyumba ya pili, tutapiga na fence na tutakuwa tunawapostia kila stage ambayo tutakayokuwa tumefika. Mimi naitwa Mr. House Decoration, tukutane tena wakati ujao. Yao yao.